Na mtazamaji wa J5 TV, ikiwa ni siku nyingine tena, siku ambazo zinazidi kusogea kuelekea katika mechi ya dabi, yani mechi ya Yanga dhidi ya Simba Sports Club ambayo itachezwa tarehe 23 Oktoba hii mwaka 2022, na bado tupo tunaendelea na mashabiki ambao tunazidi kuongea nao kutaka kujua namna ambavyo wamejipanga kuelekea mechi ya kesho kutwa na namna jinsi ambavyo wana matarajio makubwa kuelekea mechi hiyo. Mimi naitwa Mesto Eliudi, kwa pamoja nipo na Adidas Olango kuletea kile kitu ambacho tunacho katika mitaa yetu, na leo hii tupo katika mtaa wa Mabibo ambapo tunakujuza yale yote ambayo yanatokea na maoni mazima kuhusiana na mechi ya Jumapili. Mzee, nakwaje?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Shwari.
Fresh, uko poa?
Kama kawaida.
Kwa namna ambavyo unakitazama kikosi cha Yanga, unavyokitazama kikosi cha Simba, unadhani utakuwa mchezo wa aina gani siku ya Jumapili?
Kwanza nijitambulishe kwa jina langu maarufu, mimi naitwa Sangogwini au Alikota. Ndio maarufu Mabibo hii. Mchezo wa Jumapili itakuwa ni mchezo mzuri sana hasa kwa upande wa Simba. Kwa sababu kwanza Simba wataingia kwa kujiamini, hawana pressure yoyote wala hawana wasiwasi kwa sababu hawana, mimi ninavyoamini Simba hatuwezi tukafungwa mara mbili na timu mbovu kama Yanga. Sawa.
Unaamini Yanga ni timu mbovu?
Mimi naamini 100% kwamba Yanga ni timu mbovu kwa sababu kwanza wachezaji wao kwanza mpaka sasa hivi washavunjwa miguu, washanyong'onyea. Umeona? Washanyong'onyea kwa sababu ndoto za kina Mayele, za kina Kisinda, ndoto za kina nanili, za kina Morrison zilikuwa ni kucheza kimataifa. Lakini sasa hivi kimataifa wametoka, kwa hiyo hawana mudi wala hawana morali wa kuweza kupambana katika dabi kwa kitu ambacho wao kwao hakina faida sana. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba kwanza Moses Phiri anawakanda. Moses Phiri kama kawaida atawakanda. Huku pembeni atakuwepo Inonga, atakuja atakuwepo, atasimama Inonga, atasimama na Onyango. Umeona? Kwa hiyo ina maana huku nyuma kutakuwa hakuna tena pengo. Kwa hiyo ina maana uhakika kushinda katika mechi ya Jumapili.
Yanga hii ambayo imetolewa katika michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, unadhani itakuja na hasira nyepesi za kwamba ikiwa ni pamoja na kuendeleza ubabe ambao wapo nao kwenu, kwa maana kwamba tangu mwaka 2019 katika mashindano ya kombe la ligi kuu ya Tanzania bara ambalo kwa sasa linakwenda kwa jina la NBC hamjawahi kuwafunga zaidi, mkifunga sana ushindani ni draw kupata point moja. Unadhani Jumapili itakuwa ni issue ya aina gani? Mechi ile nyie mtafanikiwa kweli kutoboa kwa namna ile ambayo Yanga wana hasira?
Bosi, mimi naweza nikasema kwamba kila nyoka ni mkali lakini sio nyoka wa kufuga. Kwa hiyo ina maana hata Yanga pia ni kama nyoka wa kufuga. Yaani hata kama wewe mkali kiasi gani, unaenda tu unamchukua, unacheza naye, baadaye unamrudisha. Ndio maana unaona kama hivi, unaona unaweza ukakuta mtu anacheza na chatu, mtu anacheza na chui, mtu anacheza na nini, lakini ule mnyama ukimkuta msituni huwezi kucheza naye vile. Kwa hiyo ina maana Yanga anakutana na Simba ambayo yuko porini, sio Simba wa kufuga.
Wao wanatamba kwamba namna ambavyo hawawezi,
Baba kutamba mwache atambe asilei. Lakini wao hawawezi kutamba mbele ya Simba.
kwa maana ya kwamba niseme, yani mmefungwa sana na Yanga katika miaka ya 2019 mpaka sasa hivi, zaidi ya siku 1313 mmefungwa na Yanga.
Baba kufungwa kwenye mpira sio kufungwa jela. Alafu hizo zishakuwa story. Yaani zilipendwa. Kwa hiyo ina maana hapa tunaangalia jambo jingine ambalo litafanyika Jumapili. Kwa hiyo ina maana kama kuna mtu anasema kwamba uhakika kwamba nanili Yanga anaweza kumfunga Simba Jumaa ngapi aje?
Kwa namna ambavyo
Aje tuzungumze kwamba wewe yeye anaona vipi kwamba Yanga anaweza kumfunga Simba. Hamna timu mule.
wenyewe wanasema wamemisi kutetema, na Mayele amehakikisha kwamba tayari amewaandalisha kutetema
Baba, sasa hivi msimu wa joto ushakuja. Kuna kutetemeka kwa design mbili, kuumwa au furaha. Yule Mayele akitetemeka labda ana degedege. Hatetemeki Jumapili she. Unakwambia.
chini ya Onyango.
Nani?
Onyango ulinzi mkali kabisa.
Onyango yeye hawezi kufanya Mayele asitetemeke. Sema Onyango atafanya majukumu yake. Onyango atafanya majukumu yake, Inonga atafanya majukumu yake. Sema Moses Phiri ndio atakuwa na majukumu makubwa, lazima apige hat-trick.
Ateteki mbele ya Yanga kweli utaweza?
Kwani Yanga nani? She, Yanga nani?
Mabingwa
Kafungwa Al Ahly, kafungwa TP Mazembe, kafungwa Kaizer Chiefs, nani yule Yanga?
nyie wanadai kwamba ni bora kimataifa, lakini Tanzania hamna kitu.
Baba, wadai wao watu wa marejesho. Mimi nakwambia yani hapa hawezi kufunga mtu kwa Mkapa, hawezi kufungwa mtu. Kwanza Simba anaingia anajiamini.
Moses Phiri unamtazamaje katika mechi dabi yake naweza kusema dabi ya kwanza kwa upande wake tangu ameingia Simba?
Moses Phiri mimi namtazama kama mchezaji mzuri ndani na nje ya nchi. Kwa sababu kwanza Moses Phiri hata kwenye timu za taifa anaitwa. Mayele anatetema hapa tu taifa. Mimi nashangaa juu kwa nini anatetemeka huku. Wakati yeye sio mgonjwa. Huku anatetemeka ila hata timu ya taifa kwao haitwi. Kwao ni mbovu eti kwetu mchezaji mzuri. Kwa hiyo mimi ninachoona kwamba Yanga hawana wachezaji. Yaani kiufupi hawana wachezaji.
Aziz Ki ni mmoja ya wachezaji ambao Simba waliwahitaji katika kipindi cha nyuma, lakini mkashindwa kuwasajili. Leo yupo Yanga, unadhani kwa kiwango chake alichokionyesha tangu amewasili kinafaa au nyie angewasaidia angekuwa upande wenu?
Mwenyewe kaenda kwa kupenda, kaya kanyaga.
Kwa hata kwa kule akili kajuta, anayejua anacheza na anayejua wenzie. Nanili yeye anajua kucheza, anajua, siwezi kusema uongo, kujua anajua. Lakini kayakanyaga anacheza kwenye timu ambayo haijui.
Timu ipi hiyo? Yanga haijui kwa kweli.
Anajua wapi, yani kumfunga Simba ndo najua. Watu hapo, yani watu tuko kama Mwakinyo. Sisi tupo kwa ajili ya kutafuta pesa, tupo kwa ajili ya kubishana. Sasa hivi tuko makundi, tukitoka makundi tunaingiza mzigo, tunaingia robo, tunaingiza mzigo nusu, tukiingia fainali ndo watakufa wengi.
Kwa soka la Tanzania nakupa Kanuti na nakupa Mzamiru Yassin, nakupa Faisali, nakupa Aziz Ki, unamchukua nani?
Yaani sisi bwana mpira wetu wanasema kwamba
Yaani unapewa Aziz Ki, unapewa Faisali, unapewa Mzamiru Yassin, unapewa Kanuti, unamchukua nani?
Aziz Ki, Faisali, Kanuti. Mimi nitamchukua Kanuti, nitamchukua Feitoto kidogo, Feitoto kidogo ananishawishi shawishi kidogo.
Ila wengine
Wengine mimi naona kama pale Yanga bwana, wachezaji pale kwao Yanga wana wachezaji wawili tu basi, Diarra na Feitoto basi.
nani na nani? Kwa maana kwamba timu nzima yuko hamna kitu pale.
Hamna timu mule.
Mayele ambaye aligombania kiatu.
Sio, hamna timu. Morrison ni mchekeshaji. Aziz Ki nani huyo Kisinda mwanariadha. Ukija kule Morocco naye mwanariadha. Hamna wachezaji. Ni wachezaji ambao wanacheza bila kutumia akili.
Kwa namna ambavyo natazama wapinzani wako, nadhani kitu gani ambacho sana kimesababisha wao kutolewa katika hatua ya makundi?
Akili.
Kwa nini akili?
Ndio maana hata Aziza, eti Aziza, kumlazi. Aziz Ki alimwambia Morrison kwamba wewe kuwa na akili, umia akili, akili vipengele, yani kila kitu akili. Yaani hapo ni wale wanafunzi wanapiga chabu hadi jina. Mtihani wa mathematics ABCD unashindwa kufanya hata na ufaulu.
Kwa nadhani akili wameshindwa kuitumia kwa namna gani? Vipi, ni kocha au wachezaji?
Yaani bwana, mimi kusema ukweli, kocha hajawahi kuingia uwanjani akacheza danadana wala akapiga mpira. Wachezaji wenyewe wameshindwa kujiongeza. Nabi wanamuita ni profesa. Na kweli ni profesa kwa sababu wamejitahidi wakachukua kombe msimu ulioisha. Kwa hiyo ina maana Nabi hawezi kufanya vitu vya uozo, ila wachezaji wenyewe wameshindwa kujiamini na kupambana katika timu ili mradi waweze kupata matokeo. Wameshindwa kucheza kama timu. Alafu kama yule mtoto nani yule ni mdogo wangu yule nani Mayele. Uchu. Uchu ndio aliwafanya wale watu washindwe kupata matokeo kwa sababu waweza kukuta kuna nafasi kabisa Mayele anaweza akatoa pasi mwenzake ashinde, anataka kutetemeka yeye. Sasa ule mtendo wa kutetemeka anaweza akatetemeka mazima. Na asirudi tena, ashangaa kila akitembea yuko humo tu maisha yote.
Bwana, ufaulu wa Simba unadhani umechagizwa sana na nini kupeleka hatua ya makundi? Na je, vile ambacho amefanya katika hatua ya makundi ndicho unatarajia kwamba atakwenda kukifanya katika siku ya Jumapili dhidi ya Yanga?
Simba hajawahi kufeli kuanzia nursery, primary mpaka sekondari. Simba hajawahi kufeli. Kila sehemu yeye ni mtu wa kufaulu. Sema tu ndo unajua yani Simba unajua ni kama baba mwenye nyumba, kidogo anaweza akayumba, sio kwamba akiumba ndio watoto wa watu kula eti watakufa njaa. Maisha yatazidi kuendelea. Kwa hiyo mimi niwaambie mashabiki wa Simba kwamba tuzidi kupambana na timu yetu. Timu yetu ni timu nzuri na ni timu bora na Tanzania, sio Tanzania kiukweli yani wallahi mimi nakwambia sio Tanzania. Hadi akina Ronaldo anaijua Simba. Akina Messi wanaijua Simba. Ukitaka Yanga itajwe huko nje, lazima uulize Tanzania kwa Kiingereza, lakini si unajua lugha za watu. Kwamba wao wanaijua Simba, timu nyingine mpinzani nani huko? Watu ndio watasema kuna Yanga, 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 Yanga. Watu lazima watauliza Yanga, Yanga. Na walioifanya kwamba Simba ijulikane mpaka duniani huko ni huyu mdogo wetu nani huyu? Sakho aliposhinda ile goli bora ndio imefanya mpaka duniani kila Sadio Mane wote mpaka wakafanya da Simba ijulikane. Nani kachukua kiatu cha goli bora Afrika? Wakasema Sakho anatoka timu gani? Tanzania. Sasa utakuja kuzungumzia Yanga she. Yanga. Yaani eti mtu unamfananisha na binadamu, hizo dharau.
Bwana, lakini Pape Ousmane Sakho katika kiwango chake ambacho amecheza mashindano haya, utofauti wake mwaka jana na sasa hivi, unadhani tofauti wake upoje hasa? Mwaka huu unaonekana kama hajafanya yale ambayo wengi waliyatarajia, japo mashindano yanaendelea.
Sakho sio mbaya na kwamba eti sio kwamba kapunguza ubora. Sakho bado bora na bado mzuri. Lakini sisi tunasema kwamba hasira zikizidi ni madhara na furaha ikizidi ni madhara. Sakho sasa hivi bado anasumbuliwa na furaha. Furaha bado inamsumbua Sakho, lakini mimi naweza nikasema kwamba kwa kuwa sasa hivi tushaingia hatua ya makundi na tuna dabi kesho kutwa, utaona ubora wa Sakho. Sakho furaha yake sasa hivi tushamwambia hiyo furaha kwanza ipunzishe, hicho kiatu ni cha kwako. Kile kiatu sasa hivi anaweza akavaa kile anacho hata Kariakoo na hamna wa kumsumbua.
Bana, utabiri wako katika mechi inayofuata Jumapili tarehe 23, Simba ngapi Yanga ngapi?
Yaani bwana, mambo ya kutabiri anayejua ghaibu ni Mungu peke yake. Yaani Waarabu wasema ghaibu, yani anayejua kesho Ni Mungu peke yake, lakini sisi tunaweza tukasema kwa makisio yetu sisi tunavyoona. Sio Simba ngapi, Yanga ngapi, Yanga timu. Yaani watakuja hapa tena. Yaani wewe baada ya mpira njoo tena hapa. Yanga wakijitahidi sana wote wakae wawe makipa ndio wataweza kupata sare. Kuanzia Mayele, Feitoto, Kisinda, Morocco, wote wawe makipa pamoja na Diarra. Ndio wanaweza kupata sare. Ila wote wakija mbele, ashe utakuja kunieleza si chini ya tatu. Sio tatu jina la mtu. Yaani tatu magoli matatu na kuendelea. Kama unabicha utakuja, mbona kwani mara ya kwanza mbona tushai kuwapiga 4?
Yeah.
Mbona tushai kuwapiga 4? Kwani kitu cha ajabu? Na kama hutaki tatu basi tunawapiga 9.
Kama walivyofanya waliofunga Zalan FC.
Sasa Zalani jamani, eti Zalamu timu. Wao kwanza wale bugi toka wanajiandaa, wanaenda kujiandaa mazoezi eti na timu ya Ndondo Cup wakaipiga 9. Ile timu maskini ya Mungu inaenda Ndondo Cup ikatolewa kwa sababu wachezaji wote walichoka, walilala na viatu, walisahau hadi kuvua. Walipata dhambi Yanga, laana zile laana. Mnanyima watoto milioni 20. Laana ile.
Bwana, pamoja sana, nikushukuru sana.
Haina shida, dua nene.
Asante sana. Na pamoja sana tutakuja baada ya mechi.
Jumapili njoo tena.
Na mtazamaji, huyo ni mshabiki wa klabu ya Simba ambaye ametoa maoni yake kuelekea katika mchezo wa Yanga dhidi ya Simba Sports Club utakaopigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya tarehe 23 ikiwa ni Jumapili, ambapo watu baada ya kutoka kanisani, baada ya kutoka ibadani, wataibukia pale kwa Mkapa kushuhudia mtanange mkali kabisa wa dabi hii. Watani wa jadi watakuwa mzigoni.